A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya Rabbi. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetupa mengi na kuweza kutufikisha tena siku kama ya leo, tukaweza kukumbushana yaliyokuwa ya kheri kwa hii miezi mitukufu uliotupita Rajab, tulionao Shaabani na Ramadhani iliyotulekea. Mwenyezi Mungu atufikishe tuwe na siha ya Rabbi na imani kuzidi na kuendelea, na tufunge, atutakabalie ibada zetu zote ya Rabbi, na atusamehe tunapokosa, na tuwe katika wale ambao watatolewa motoni kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu wapenzi, najua mnataraji kuwa tuzungumze matayarisho ya Ramadhani. Tutaifanya inshallah wiki kabla ya Ramadhani kufika tukijaliwa. Lakini kwanza nilikuwa napenda tuzungumze kitu ambacho kimefungamana na maisha yetu wakati wowote, sio tu fi Ramadhani. Kishindo kikubwa cha Ramadhani na maneno mengi na mambo mengi, lakini miezi mengine je? Ya kujiuliza ni iko vipi nafsi yetu, mimi nafsi yangu na wewe nafsi yangu, nafsi yako vipi na Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hal tuko karibu naye? Hal tuko naye saa yote kama vile yeye alivyokuwa na sisi? Hal mapenzi yetu yana dalili kwake? Tunafuata amri? Hizi nafsi zimejaa nani? Zimejaa nini? Ziko vipi nafsi zetu wapenzi? Tutaitayarisha kwa Ramadhani, lakini kama nafsi ni chafu haina maana, tutakuwa tunapoteza wakati tu. Tumefunga Ramadhani nyingi, lakini tumuombe Allah azikubali, maana kuna mengi mabaya baada ya Ramadhani tuliyafanya, tukaendelea nayo, tuliacha tu wakati wa Ramadhani. Nafsi, ndugu wapenzi, nataka iwe karibu na Allah saa yote, kwa umri tutakaoishi sisi hapa duniani, kwa masiku aliyotuandikia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuishi kwenye dunia hii. Maana ibada ndio lengo letu tuliloletewa, na ibada ni kila unalolifanya ndugu mpenzi. Kwa hivyo kwanza tuziulize hizi nafsi ziko upande gani? Ziko vipi? Maanake binadamu wako aina nyingi. Kuna wale wanaofuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuna wale waliozikataa. Sasa sisi vipi? Tutafuata amri tu kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tutajitayarisha tuswali vizuri, tusome Qur'ani vizuri, tufanye mazuri, tutoe masadakat? La, kwanza tuzitizame nafsi zetu, zimeelekea wapi, ziko vipi? Hal tumeacha mabaya na tutatia nia ya kuyaacha baada ya Ramadhani? Hii nafsi ikichafuka ni mushkila, ikiingia mambo yaliyokuwa sio mambo yanayomkera Allah Subhanahu wa Ta'ala, hatutapata maisha mazuri wala duniani wala kesho akhera. Huwa tunajidanganya tu, tunapoteza umri na tunaona tunaishi, lakini hatuishi. Tunahesabu masiku, tuna masiku yatakwisha, siku zina siku zake. Kuna wakati utatufikia, lazima tutaondoka hapa, lakini wapi tunataka twende tukapumzike? Nafsi ILIYOJAA MATAMANIO, matamanio ya haramu, matamanio ya kinyume na dini ya Kiislamu, matamanio ya mila nyingine sio mila zetu za Kiislamu, matamanio ya kila aina. Tukaipenda sana dunia kwa vibaya, tukaisahau akhera, tukasahau yale aliyotuandalia Allah Subhanahu wa Ta'ala kesho, tukayadharau, tukaona tuishi tu. Kwani nani alioishi milele na milele? Waliokwenda wamekwenda, wametangulia, na sisi tuko nyuma, tutawafuata. Ikiwa nafsi imejaa matamanio yaliyokuwa sio ya kheri, kila kitu unatamani, kila kitu unataka, basi hii nafsi ina hatari. Hii nafsi ameishika ni Ibilisi, kwa sababu uliachia. Leo mada hii ni muhimu sana kwetu, maana kama nafsi haijaelekea kwa Allah tuko hatarini. Ufunguo wa janna ni ufunguo wa janna ambao nafsi imejaa imani. Imani ndio ufunguo wa janna. Sasa imani zetu ziko sawa au ni zile imani kwa wakati maalumu na siku maalumu? Na sasa unakuja mwezi wa Ramadhani, kila mtu kishindo kikubwa. Ikisha Ramadhani vipi utakuwa ndugu mpenzi? Imani yako itakuwa wapi? Digrii ngapi? Kiasi gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amefungamanisha imani na ikhlas. Ikhlas ni kuwa msafi wa nafsi ambayo imeelekea kwa Allah na imejaa amri zake. Kila unalofanya unafanya kwa ajili ya Allah, hutaki kufurahisha watu, utafuti sifa, utafuti ukubwa, huonyeshi, wala huna dharau wala huna kibri. Kila unalolifanya, sio tu ibada za faridha za kuswali na kufunga, lakini lolote lile unalolifanya basi ulifanye kwa ikhlas, ndio imani yako itakuwa imepanda. Maana ikiwa huna ikhlas utakuwa unafanya kwa masababu mengine na dhamiri yako nyingine. Basi kuzifahamu njia muhimu za ikhlas ni bora. Vipi niwe mukhlis? Vipi niwe katika wale aliowasifu Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Iblis akasema, mimi nitawapoteza watoto wa Adam, akaambia illa ibadil mukhlasin, isipokuwa wale waibadi wangu, waja wangu waliokuwa wasafi. Sio wasafi tumeoga, tumevaa nguo nzuri, tumevaa nguo mpya, tumevaa nguo ya ghali, wala tunakaa mahali pazuri. La, mukhlisin ni wale ikhlas yao inawazidishia imani yao, na kila wanalofanya hawatafuti sifa, nakwambia wanafanya lillah, kwa ajili ya Allah, wanataka ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye Qur'ani sana Allah katusemesha imani ni kwa vitendo, man amana wa amila salihat. Na hizi amali tutakazofanya ziwe ni amali zenye ikhlas, imani imejaa ndani yake, ili tupate daraja. Tumuombe Allah azikubali. Kwa hivyo tusiwe watu tu wa kufanya fanya mambo mengi ukajihisi we umepasi, ukajihisi we ushaingia peponi. La, tusiwe katika wale waliotajwa Surat al-Kahf aya 103. Tukisikiliza inasema nini? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul, waambie. Waambie nani? Mimi na wewe, sio tu wale wa time ile Makureishi. La, hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, hal niwajulishe katika hasara walioipata kwenye amali zao walizozifanya. Hawa ni wale walifanya amali nyingi nzuri, lakini ikawa hasara kesho yaumul qiyama. Ya Allah, usitujalie ya Rabbi. Wakawa hawakupata lolote, kila walilolifanya limeruka na upepo. Ni wapi hao? Allah anaeleza, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wale walifikiria wamefanya mengi mazuri, wamesoma, wamejenga misikiti, wamelisha mayatima, wamesaidia watu, lakini kumbe yote ilikuwa ni show off, wapate kusifiwa fulani, mashallah amejenga misikiti mingi, fulani mashallah akahifadhi juzuu 30, fulani mashallah atoa mihadhara mingi, fulani mashallah mwalimu anasomesha Qur'ani. Lakini kinyume chake kuna mengi mabaya mtu anayafanya, anayajua mwenyewe, hayafanyi mbele za watu, akamsahau Allah subhanahu wa ta'ala anayemuona kwa yote yale anayoyafanya. Kwa hivyo wale waliokuwa walifanya, alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wakaharibu mema yao. Kwa nini? Kwa kule kujua ati mimi basi, wakajidai. Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i fahabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna. Hao walikuwa wamesahau amri za Allah kuwa kila kitu kinataka ikhlas, kinataka tabia njema, kinataka mapenzi.
Ili nini? Mwenyezi Mungu akutilia kabuli mambo yako tunayoyafanya wapenzi, na tunayoyajaza ndani ya nyoyo zetu, yasiwe yale ya kuonyesha na kutaka sifa na kuona kama wewe umefanya basi ukajidai ukadharau watu waliokuwa hawajui ukaona ni wajinga. La, hakuna mjinga. Kwa hivyo tuwe na nafsi iliyojaa imani na ikhlas ili tusiharibu mambo yetu. Wengi wana maringo na dharau kwa watu, wengi wana kibri, hao hawana ikhlasi wala ikhlasi haimo ndani ya nyoyo zao. Hawafanyi kwa ajili ya Allah, lakini wanafanya kwa ajili ya watu, kuwafurahisha watu. Usifanye kwa kuwaridhia watu au nafsi yako. Hata nafsi yako uliza, linamridhi Allah? Allah atalipokea? Tena lifanye. Ni ridha za Allah zije kwanza kwenye maisha yetu na mambo tunayoyafanya. Wengi hudhani wao wamefanya mazuri mengi, wamepasi, basi wakaendelea hivyo, lakini hasara ni kule tutakakofika. Usimdharau mtu, usimtizame mtu kwa jicho la dharau na la chini, kama manake hajui chochote wala hapati chochote. La, ukimwona mtu hajui, mafrudhi sisi tumfundishe na tumpe nasiha kwa mapenzi na vizuri. Matamanio hujaa kwenye nafsi iliyomsahau Allah, japo wanafanya mengi mazuri, ana ibada nyingi nzuri, lakini ni mazoea. Kwa hivyo hata imani ya Ramadhani lazima tujipime, imani yetu iko vipi? Kumpenda Mwenyezi Mungu na kufanya mambo aliyotuamrisha kwa mwezi mmoja tu basi, halafu kisha mwezi wa Ramadhani tumekwisha? La, itakuwa haina maana. Tuone kuna sura fil mashaf, Surat al-Ikhlas, lakini hii inampwekesha Allah. Sifa zote za kumpwekesha Allah zimo ndani ya sura hii moja, huzioni kwengine. Ndio maana Surat al-Ikhlas ikawa ni sura ya muhimu sana. Tunaisoma, tunampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saa ile tukisoma tunasema nini? Kul huwallahu ahad, tunasema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Lakini ukaabudu vitu vingine ukaviona ni bora zaidi. Inaadhiniwa na kwambia Allahu Akbar, ukaidharau Allahu Akbar, unaambiwa Allah ndiye mkubwa, wewe ukaona kazi yako ndio kubwa, mambo yako ndio makubwa, rafiki zako ndio wakubwa, mazungumzo yako ndio makubwa. Hapa ikhlasi iko wapi? Alafu unaitwa kwenda kwenye kufuzu sala. Sala ni nguzo muhimu sana kwenye Uislamu. Kwa hivyo hii sura tunaisoma mara ngapi? Hata mtoto mdogo amehifadhi. Ukisoma sura hii yote inampwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii tufundishe na sisi kuwa amali zetu zote tuzifanye safi kwa ajili ya Allah. Kama vile Allah ni mmoja, hataki mshirika, tusimwekee washirika. Allah hana watoto, tusimwekee watoto. Kwa hivyo lazima tujue nini tunasoma kwenye Qur'ani. Kila aya moja ni risala kwetu. Kwa hivyo ikiwa watu hawakuoni, unawakimbia, unafanya kwa siri, lakini mkumbuke Allah Subhanahu wa Ta'ala anaona visivyoonekana, anajua yasiyojulikana. Kuna mambo wewe mwenyewe na mimi hatuyajui, lakini Allah anayajua. Fikra zetu kabla hatujafikiria Allah anazijua. Kwa hivyo usijifiche ukafanya mambo kando, nafsi imejaa matamanio ya haramu, ukakimbia ukaenda kujificha mbali ili watu wasikuone, ukasafiri ukaenda mji mwingine ukafanya vituko vya ajabu. Ujue Allah yuko kila mahala, utajificha wapi? Hakuna. Kwa hivyo wanaoimba, wanaocheza, wanaofanya, hawa wote wanatafuta umaarufu, wanatafuta sifa, wanatafuta madarajati ya dunia. Lakini wale wanaolingania dini na wakawa hawana dharau na wenzi wao, wakaifanya lillahi ta'ala, wale wanatafuta ridha za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie minhum ya Rabbi, tuwe katika hao, tuitangaze hii dini bila ya maringo, bila kujiona sisi bora. Hakuna bora, mbora ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ilmu yoyote ulionayo ni Allah ndio kakupa, hukuipata tu wewe mwenyewe kwa uhodari wako. Hata kama umeisomea, lakini yeye ndo alikupeleka, yeye ndo alokuguide, yeye ndo alokuongoza ukenda na akakutilia taufik. Kwa hivyo hata ikiwa unafanya vitu vya dini, basi ufanye kwa ikhlas, ufanye kwa imani ya kweli, na hamna ria, hamna kujulikana, hamna chochote. Wewe madhali unataka ridha za Allah, basi fanya kwa ajili ya Allah. Kila vile imani ikizidi, na ndio unapata ikhlas zaidi. Lakini tunahitajia ilmu ya dini, lazima tusome dini yetu tuijue vizuri. Mambo gani yanaharibu amali zetu? Mambo gani utakwenda kuta amali zako zote zimeporomoka, haziko tena? Lazima uzijue. Utakapoelewa nini ikhlas, imani yako itazidi, hutofanya lolote ajili ya yoyote, na maanake hutokimbia amri za Allah. Hata ukichinja, uchinji kwa ajili ya nyumba, uchinji kwa ajili ya majini, uchinji kwa ajili ya kununua gari mpya, la, unachinja kwa nia ya sadaka. Mwenyezi Mungu akubarikie kwa kile ulicho nacho. Unachinja kwa ajili wewe ni mgonjwa, utoe sadaka. Unatoa maji kwa ajili wewe mgonjwa, ni sadaka. Lakini huchinji kwa ajili ya kumfurahisha jini wala shetani wala kufurahisha watu, wala kuchinja kwa ajili ya nyumba, nyumba yangu nitakaichinjia. Unachinja ni sadaka, na unachinja kwa ajili upate thawabu na ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hayo yote kwa ajili ya wengine na mengine, hiyo ni imani dhaifu, na imani dhaifu itakuwa dhaifu mpaka mwisho, itakuwa imani hamna tena, itabakia ni mazoea, kila kitu unafanya tu mazoea, wala huogopi. Lazima ukifanya mambo kwa ikhlas unapata saada na qanaa, unakuwa unatosheka na vile ulivyo navyo, hupapii kila kitu, wala hulii wala hulalamiki kwa yale uliyoyakosa, unajua sio yako. Allah anasema fad'u llaha mukhlisina lahu ddin, muombeni Allah na muitakase dini yake iwe safi, haitaki kutiwa mambo yaliyokuwa hayamo kwenye dini, ukachukua mila ukazitia kwenye dini ili nini? Ufurahishe watu? La, watu hawafurahi. Binadamu hafurahi kwa aliyopewa na Allah, atafurahi kwa wewe unayomfanyia? La, hawana, wanasahau binadamu mara moja. Mukhlisin ni wale ambao hata wakijaribiwa kwa mitihani ya Allah, wao wanakuwa na subra, wao wanakuwa hawapapatiki wala hawapigi makelele, kwa nini mimi, kwa nini mimi? Maana sote tutapata mitihani duniani, tutajaribiwa. Allah mwenyewe amesema, wala nabluannakum bishai'in min alkhawf waljui wanaqsi min alamwal walanfusi wathamarat. Hiyo ametuambia mwenyewe tujue tutajaribiwa. Sasa ikiwa utajaribiwa, imani yako iko sawa na una ikhlas kwenye dini yako na vitendo vyako, basi mitihani itakuwa mepesi kwako, utakuwa minasabirin, mwenye kusubiri. Aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mu'min mu'mina, mambo yake ni ya ajabu. Akipata mazito anasubiri, na akipata ya kheri anayashukuru na kuyatumia vizuri. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika hao. Basi hii jazaa ya sabirin ni hiyo. Je, wale waliomtakasa Allah na amali zao wakazifanya kwa ajili ya Allah, nini Allah anawaandalia? Mengi mazuri, ndugu wapenzi. Tusijitakase sasa tukasema mimi niligombana na fulani nitapatana naye kwa sababu Ramadhani inakuja, au nakwenda alhaji ukaomba misamaha kwa wingi, nisameheni nisameheni, kwani wewe unafikiri utakwenda kufa Maka? La, msamaha ni kila siku. Tukigombana tutagombana, tutakosana, lakini pale pale tupatane, tuondoe ile sutafahum baina yetu, tukae tuzungumze na tuje kwenye mambo ambayo yatatufanya tusikilizane. Usiabudu matamanio yako, yanavunja nafsi mpaka ukayashikilia yanayomkera Allah, na huku wewe unafanya unafikiri unajifurahisha, nakwambia basi watu hawaenjoy. Kuenjoy kwa haramu sio kuenjoy, ni kujitokomeza. Ziko enjoyment, ziko furaha yako, matamanio ya Kiislamu tuyatafute, tufanye, lakini usiruke mipaka wewe kwa sababu atakafurahi. Ufanye maharusi ya fahari na mambo mengi kwa sababu ufurahishe watu. Hakuna atakayefurahi mamangu, yatakwisha hiyo harusi yako, watu wataisahau, watangoja ya mwingine. Hata ukijenga, hata ukifanya fanya, lakini sio kufanya kuwa wewe watu wakutizame wewe saa yote, la, hiyo itakuwa unatafuta sifa wewe.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa kila kitu, lakini sio kwa anatupa tu bure. Kila anachotupa anatupa ataka tukitumie vizuri na tutakwenda kuulizwa. Na vile anavyovichukua pia hakutupokonya wala hakutudhulumu, ni kwa sababu wakati umefika kitu kile kiondoke, iwe ni mtu ameondoka amekufa, iwe ni mali imeondoka, iwe ni chochote, iwe ni afya yako, hujafa lakini ulikuwa na afya akakupa mtihani wa maradhi, ni kwa kuwa anatujaribu. Tutakuwa vipi? Imani zetu zitakuwa vipi? Kwa hivyo aina za binadamu ziko ambao wako waliopewa vingi wakadhani ni uhodari wao, wakamsahau Allah, wakajisifu na wakatumia vibaya. Na wako pia waliopewa kidogo wakahisi Allah kawasahau, Allah hawapendi, au Allah kawadharau, wakawa wanalalamika saa yote na kushtaki, wanamshtakia huyu na yule na yule. La, muombe Mwenyezi Mungu ikiwa kitu kina kheri na wewe akupe, na akikupa ujue vipi utakitumia, maana utakwenda kuulizwa. Kwa hivyo ndugu wapenzi, nia zetu zatakalelewa zaidi unavyomlea mtoto wako. Tunalea watoto wetu, tunawahangaikia tokea yuko ndani ya tumbo, mtoto unamlea kwa bidii yote na mapenzi yote, mpaka akija duniani wewe uko naye, mpaka mtoto yule atakuwa, ataoa, ataolewa, bado unampenda, unamsaidia, unampa nasiha, na nafsi tukazisahau. Nani atailea nafsi yako? Nafsi atakalelewa, nafsi atakatizamwa, nafsi atakafikiriwa. Kila siku iulize nafsi yako, unapenda kitu fulani, lakini hal Allah yuko radhi? Tukiitokomeza nafsi yetu, hakuna mtu atakayekutengezea. Nafsi ukiifanya chafu, maana inachakaa nafsi, inakuwa kama nguo ya taka, kama nguo mbovu, kwa vile imebebeshwa mambo mengi mazito ya dunia. Lakini nafsi iliyotulia ni ile iliyojaa amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila zuri uliloambiwa ukilifanya na kila baya ukaliacha, wallahi nafsi yako inatulia, unakuwa huoni kero wala huchoki wala huoni hata dhiki yoyote. Unahisi maisha yako yanakwenda vizuri, kila kitu chako unakiona ni sawa tu. Lakini ikiwa nafsi itapapatika kwa dunia na ijaze mambo ya dunia, haishibi. Hii nafsi haishibi abadan, haishibi. Ukipewa moja utataka mbili, ukipewa mbili utataka 10, ukipewa 10 utataka 100. Itakuwa we kila mara unataka na utazidi kuwatizama walio juu kuliko wewe, ili unashindana nao. La, lakini nafsi ikishiba, ikimlekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, wallahi inashiba hata kama haina chochote. Ina saada ndani yake, ina utulivu ndani yake, ina mapenzi ndani yake. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie tuzisafishe nafsi zetu, sio tu kusafisha mazingira na kusafisha nyumba na kusafisha mwili. Mwili tunausafisha sana, unajitia kila aina ya makrimu mazuri mazuri na manukato na nguo zako hivyo hivyo, lakini nafsi ndani chafu. Allah anaiona kama ni chafu. Fikiria ingekuwa hii nafsi iko mbele ya uso wetu, juu ya uso wetu, na ni kioo kinaonekana, kila mmoja angemuona mwenzake uchafu gani ameujaza ndani ya nafsi hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu akaificha nafsi, akadhihirisha mwili wote unaonekana, mikono, miguu, macho, kila kitu, lakini nafsi akaificha mahala pazuri, lakini mwenyewe anaitazama. Hakuna kitu anachokitazama Allah kwetu, hatazami sura zetu, yeye ndo katuumba, wala tulivyo navyo yeye ndo katupa, lakini anaitizama nafsi imeelekea wapi, maana nafsi ndio itakayorudi. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Moyo, nafsi uliokuwa msafi, sio msafi umeoshwa, msafi kwa vitendo vizuri. Allah yuko radhi na wewe mpaka siku ya kufa na kuteremshia malaika wa rahma, wanakupa bishara nzuri. Tujalie ya Rabbi katika hao ya Rabbi. Ndugu wapenzi, kwa hayo machache, inshallah tutaonana tena, tutafanya mhadhara vipi tutamstakbali mgeni mtukufu anayekuja, sio kwa mambo ambayo tuwafikiria sisi, la, kuna namna ya kumkaribisha mgeni huyu ili tupate faida ndani yake.
Maana tumefunga miaka mingi, lakini baada ya Ramadhani kila mmoja anachika barabara yake, anakwenda kwa miezi yote iliyobaki 11, mpaka ikiwa Ramadhani tena inakuja, watu unawaona wanababaika, wanahangaika, wanatayarisha kumpokea mgeni huyu, lakini kila mmoja kwa aina ya matayarisho yake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.